Kama hujui mambo ya mpira, kaa mbali na mpira.
Sasa unataka kusema Gidi hajui mambo ya mpira?
Sijasema hivyo, lakini mimi sikumuona kama mchezaji, sijai muona kama mkufunzi,
Ehe. Ehe.
Okay.
sijai muona kama msimamizi, ni kama shabiki tu.
Lakini secretary haihitajiki kuwa kujua ya mambo yote hayo.
Hapana, hapo ndo tunakosa.
Yeye ni secretary, hahitajiki kutrain ajui nini.
Ndio hapo tunakosa. Wacha basi nikueleze.
Ehe.
Mtu yoyote ambaye ana handle soccer players
Yes.
Ndio.
lazima uwe na know how.
Okay.
Ushaona bwana? And that's why tunapeleka mtu ajua kwenda kuongoza mpira.
Eh.
So akiwa shabiki anaweza kuwa hana know how ya kuhusiana na Gor Mahia,
Mashabiki wengi hawaelewi mambo ya mpira. Unajua mpira ina mambo yake ya ndani.
lakini wapo wanaoelewa.
Lakini Gidi si mmoja wao. Mimi nimefanya kazi naye. Mambo ya mpira shabiki tu, nduru bwana.
O haelewi kweli?
Yani unajua usije ukasema nimesema haelewi, lakini mpira sio tu okay sawa.
Umesema haelewi.
I think bingwa huyu ambaye anajulikana kama Fred Arocho ambaye anawajibika pale TV47 na Radio 47 alikuwa anapeana his honest opinion about jamaa ambaye anajulikana kama Gidi ambaye anawajibika pale Radio Jambo. Unajua, the problem with our society is that the moment you decide to give your honest opinion about something or somebody, inamaanisha kuwa utageuka adui wa wengi zaidi. Kwa maana jamaa huyu alikuwa anasema kuwa yeye hajawahi jua ufahamu wa Gidi kwa mchezo wa mpira wa miguu, na akaelezea mengi vitu ambavyo vinafaa vifanywe na yule ambaye anataka kusimamia kile ambacho tunachokita soka humu nchini. Kumbuka ya kuwa Gidi pia alikuwa anawania kiti cha katibu mkuu wa klabu ya Gor Mahia ambapo baadaye akajiondoa. Arocho alikuwa anatoa opinion yake ama maoni yake kuhusiana na Gidi na akaamua kufunguka, tuseme hivyo, na kujieleza mengi kuhusiana na Gidi, kwa maana Gidi alikuwa anataka hicho kiti cha Secretary General ama katibu mkuu wa klabu ya Gor Mahia. Ishu hii imeizua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, kwa maana Gidi pia ameamua kureply, kwa maana alikuwa anajihisi ya kuwa ni kama Arocho alikuwa anajaribu kumdhalilisha, yani kumkebei, na ndio kwa maana pia yeye akaamua kujitokoza kundava undava na kumchamba ama kumrarua Arocho vibaya zaidi. Kwa hiyo kuna video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na ni video ambayo Gidi yuko pamoja na aliyekuwa ama aliyewahi kuwa kocha wa Harambee Stars ambaye anajulikana kama Jacob Ghost Mulee ambaye pia anawajibika pale Radio Jambo. Sasa Gidi naye akaamua kuenda personal. Anasema kuwa yeye wakati aliamua kurudi shuleni kusoma, Arocho naye aliamua kutoka shuleni, yani ku drop out of school na kuconcentrate kwa issue ya mpira. Na pia yeye anasema kuwa hii hali ya Arocho kujidai ya kuwa pia yeye ni legendary wa mpira wa miguu humu nchini ni kitu ambacho yeye hana ufahamu.
Na hii bwana Ghost Mulee, hii inaendea kwa jamaa mmoja ambaye amewahi kuwa mtangazaji hapa Radio Jambo, anajulikana kama Fred Arocho. Fred Arocho alikuwa kwa station moja, one of these upcoming stations.
Upcoming.
Upcoming. Akaenda akaongea mbaya. Akaongea mbaya juu yangu. Anasema, oh, Gidi hajacheza ball, hawezi, Gidi hajui nini na mambo kama hayo. Nilitumiwa hiyo video. Mashabiki wanajua wananitumia hizi video. Wakanitumia.
Yes.
Nikaangalia, nikajiuliza, Arocho, Arocho, Arocho. Unajua Arocho mimi nilimjua tu hapa Radio Jambo. Wakati tulimpatia kazi hapa ya utangazaji, sisi kama Radio Jambo.
Yes.
Mimi sikuwahi jua Arocho alicheza mpira. Because katika rekodi za legends wa mpira hapa nchini Kenya, I've never heard of Arocho.
Yes.
Lakini yeye huwa anajigamba kwamba is one of the legends of football in this country. Sina rekodi yote ya Arocho kucheza mpira. I don't know. I don't know him.
Yes.
Mimi nilimjua tu kama mtangazaji ambaye tulimpatia kazi hapa ya utangazaji baada ya stesheni kuweza kuundwa pale.
Yes.
Na ningependa kuambia Arocho kwamba sio lazima uwe former footballer ndio ufanye kazi ya Secretary General. Kazi ya Secretary General is simple.
Administration, planning, communication, marketing, liaison.
Yes. Yes.
It doesn't require technical management ya football team. Football team iko na technical bench department ambayo inaongozwa na kocha pamoja na football director na wengine wasaidizi wake.
Department.
Hiyo labda unaweza sema kwamba former footballer anaweza kuwa pale ama ya football, lakini when it comes to administration of football club, unahitaji tu kiwango cha masomo ya kuelewa mambo ya communication, mambo ya administration.
Lazima uwe umefanya masomo ya football technical. Yes.
Ndio maana inaitwa katibu.
Yes.
Katibu ni mtu wa documents hapa na pale.
Yes.
Sio lazima uwe kwamba ulicheza mpira na kuelewa. Na pia ningependa kuambia Arocho, wewe unasema kwamba ulicheza mpira. I also played football. Nataka kuambia Arocho, enda Dandora Phase 4. Dandora Phase 4.
The records are there.
The records are there. Uongee na mtu anaitwa Ernest. Ernest ndio the biggest coach pale D Phase 4.
Ernesto.
Ernesto. Uliza Ernesto kama sikucheza mpira.
Namjua. Ernesto namjua.
Nilikuwa goalkeeper hatari. Arocho. Nilikuwa goalkeeper hatari pale Dandora Phase 4. Enda uliza Ernest, enda uliza kina Kayuyu pale Dandora Phase 4. Nilicheza mpira hatari sana. But the only difference between me and Arocho is that I dropped out of football to concentrate on education.
Yes. Yes. Which is a good thing.
And Arocho dropped out of school to concentrate on football.
Yes.
That's the difference. Mimi niliamua kuacha mpira ili nisome.
Okay.
Na ndio maana namlecture leo namwambia there's a difference between football management and technical bench management.
Yes. Yes. Yes.
Uchaguzi ilifanyika hapa juzi ya FKF.
Yes. FKF, yes.
Arocho alikuwa na support Hussein Mohamed.
Kweli?
Mimi nilikuwa na support Owino Kempes, who is a former footballer.
Yes. Exactly.
So kwa nini sasa mimi who is unasema mimi sikuwahi kucheza mpira nikaamua kusimama kama Secretary General, you are not supporting me, na ulikuwa na support Hussein who is not a former footballer.
Yeah. Where?
Na mimi nilikuwa na support Owino Kempes who is a former footballer.
Where?
Unaelewa bwana Arocho?
Where?
Kwa hivyo wacha mchezo. The best Arocho can do, the best Arocho can do to football in this country is to provide ile disco matanga sound kwa stadium and being an MC.
Yes.
But hii mambo ya kujigamba tu wewe ni former footballer, sasa you are lecturing everybody here and there. Wachana na Arocho jamani. We don't have records of you being a footballer.
Where?
Eh? Kama ni football, hata mimi nilicheza football.
Yeah.
Enda Dandora upate record zangu. Na wewe hakuna history ya football ambayo tunajua.
Ernest. Coach wako Dandora Ernest.
Ernesto anajua goalkeeper.
Ernesto.
Tulikuwa goalkeeper wawili.
Eh.
Mmoja alikuwa anaitwa Ngulamu, si kama Ngulamu bado yuko.
Gulab. Eh.
Ngulamu labda aliaga.
Yes.
Tulikuwa wawili.
Two keepers.
Tukachezea Aston Villa. Tulikuwa timu ilikuwa inaitwa Aston Villa.
Yes.
Young Bestos.
Eh.
Na ingine pale ilikuwa inaitwa nini? Shashamani.
Shashamani.
Sasa Arocho anasema ndio sisi ndio watu wa ball, sisi tunajua ball.
Eh. Eh.
Sasa amehangaisha watu hapa. Is a wheeler dealer. Amehangaisha watu kwa football hapa.
Eh.
Ati sisi ndio watu wa legends.
Eh.
No, we don't have records of you bwana Arocho. Tafadhali tulia, wewe leta ile sound yako ya disco matanga kuwa MC na unyamaze tafadhali, eh?
Ai. Yawa. So.
Watu wa ball ni akina Ghost na wengine pale, and football administration is different between technical administration. Football administration is about administration, planning, mambo ya communication, marketing na kwa organization. Hayo tu.
Where?
And finally, Arocho, I am an MBA holder.
Where?
You're a school dropout.
Where?
So, kulikuwa na video moja pia ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi, ambapo ni video ambayo imekuwa recorded na mwanahabari mwenza ambaye anajulikana kama Michael Were Muhusia. Sasa Michael Were Muhusia katika zile pitapita zake aligongana na aliyewahi kuwa kocha wa Arocho ambaye anajulikana kama Otieno Basanga. Sasa Otieno Basanga alithibitisha kuwa aliwahi kuwa kocha wa Arocho pale ambapo Arocho alikuwa anapiga mishe zake katika timu Ya Sony Sugar. Alafu baadaye pia akasema kuwa Arocho aliwahi kuwa katika kikosi cha Harambee Stars vijana chini ya umri wa miaka 20 mwaka wa 1995. Kwa hiyo ningependa nikuwekee video hii ya Michael Were Muhusia ambapo alikuwa anamhoji Basanga na vile vile baadaye pia Arocho akaungana nao. Kwa hiyo walikuwa wanaongelelea issue ya soka.
My player in Sony.
Ma. Nani player mari?
Arocho was my player in Sony Sugar. Yeah.
Anasema Arocho.
Arocho.
Anasema alikufunza Sony Sugar, you are my kocha
Kocha wangu.
Wewe ni player wangu.
wako.
Nikisema watu wanaona kwamba Arocho ni kelele. Huyu ni kocha wangu Sony Sugar.
Arocho, Sony Sugar.
Yes.
Sony Sugar.
Ulimcoach Sony Sugar.
The Arocho family.
Yes. Na Kenya team under
Yes.
Yeah.
23 hapa muulize. Ala. Hakuna siri.
Mani osiepna mapodi.
Peter Otieno Basanga kocha wangu.
He's my player and he's also my friend.
Asante.
Mzuri sana bana.
Yeah.
Very very important.
Wale kuna wengine wanasema Arocho hakucheza.
Arocho Gocho come.
Hey, very good stopper.
Leo stopper
Arocho jok ma challenge go. Tell them to come to me.
No, they cannot come to you. They don't know you.
They have forgotten
they
They don't know you.
me.
don't know him.
Ah, they don't know you.
Yeah.
I know you. Unajua kuna wengine wameingia kwa mpira juzi. Mimi nakujua. Unaona nimeturn. Nikaona ni coach.
Yeah. Hey. Arocho the man.
The stopper.
Arocho,
Hey.
Huyu alikuwa kocha wangu timu ya taifa. Nipe huyu Peter Otieno Basanga alikuwa kocha wangu timu ya taifa.
Yes.
Wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka wa 1995.
1995
Yes, under 20.
Under 20. Kwa hiyo leo fitness na commercial mzee.
This was a man.
Mimi stopper, muulize coach.
Umemtrain, umemcoach huyu.
This was one of my top players in my team.
Yes.
Hey, sikia hapo.
Yes.
Hey, hey, hey.
Top players.
Hii video ambayo ilifanywa na Arocho, kuna wale ambao walikuwa wanajihisi ya kuwa ni kama alikuwa anamjaribu kumdharau Gidi, ijapokuwa Arocho alikuwa anatoa his honest opinion, lakini baadaye Gidi pia akafanya video moja ya kibabe zaidi pale Radio Jambo ambapo alimchamba zaidi jamaa huyu ambaye anajulikana kama Fred Arocho. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi ndio angalau tupate kujua vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Kwa hiyo kama unafuatilia Habari 254 Bonga Tube na Simulizi KE, usisahau kushare, kulike na vile vile kusubscribe kwenye makala hizi ambazo tunaziweka katika chaneli hizi. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kuwa mambo yako sawa, tunaweka vitu nadhifu, vitu ambavyo vinakuhusu zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.